Kitu safi, mali safi. Ukiangalia tu hivi hata maboi wanazusha juu mimi niko naye, akona kafiga pale.
Anapenda mademsi wakubwa sana, alafu light skin kiasi.
Na mtu mwenye ako available for the family, si ati mwenye utakuwa unapigia simu uko wapi ana jam.
Pia akipata mtu mwenye ako na watoto, hiyo itaweza kuwa sawa kabisa na wawalee kijamii.
Lakini ukienda ukute tena ni kidem kiko na do
Sasa hapo ndio penye sasa unaanza kujipigisha masimu. Mazi ile shamba yangu ningekuwa nimeweza kuweka perimeter farasi ndani. Anaona huyu jamani horsepower. Tunaongea vitu.
ama mmadhe,
Alafu akona kakiru.
hauta mind society.
Sasa society mpaka vile nimefika 40 wananisaidia na nini?
The lion inside imefichwa na the cat outside. I think anapenda crazy women, like si hao madem wenye wako toned down.
Alafu kwetu ni kama hatuna makucha poa, napenda kadem kana makucha fiti.
I prefer being open, yeye pia akuwe open, niweze kumwelewa. Asifake.
Then napenda mtu anapenda wazazi wake na ni mtu anapenda God.
Okay, wewe ukifika huko unajua inafaa uchangamshe huyo mwanaume bana. Unajua mwanaume ni kumwonyesha upendo, unamshika, unamuinua.
Unajua pia siku ya kwanza uongeange vitu mingi, anaweza shtuka na huyo naye. Ah, hapana hii. Hiyo ni kipindi bana. Huwezi anza tu tumemeet mtu leo and then boom. Tafuta companion, mtu mwenye atapenda watu wangu. Akikuja akisema, "Hey, wana feel kuna ka security kwa boma." Naweza mshow hiyo story ya buda watu hivi venye alipass vitu kama hizo.
Hizo vitu usimwambie mapema.
Sawa.
Hebu mlete kwa kifua kwanza. Mwanaume ni kumleta kwa kifua, unamweka kwa mkono.
Alafu niachanishe.
Na hawezi kukuachanisha.
Unangojea hug, unapata slap.
Unajua usipokuza mwanaume hakuna kitu. Juu huyo sasa ndio mume wako sasa. Utakuza nani mwingine?
Mimi nikipata kama ni kitu imechapa, ni sina conversation. Hata kama naweza hata mtafutie chakula niweke chumvi mingi ndio aishie.
Wallahi.
Ya kitu safi mali.
But kwa nini? Hakuna kitu mbaya.
Deal breakers. Kwa siku mtu akutisha food kumaanisha hawezi pika kwa hao. Mimi napenda food ya keja. Atajuana na watu wa nduthi, ajuane na caretaker, ajuane na OHC, hata ataniwekea mtego kwa hiyo boma.
War na ulevi extreme.
Steve is not a violent guy, but akijam si mtu mpoa na akilewa. Kuna time atakuwa anakona story mingi poa, na kuna time akiingia sasa ile side ingine dark, unaweza fikiria ako depressed.
Mtu huyu wangu tena asikuwe ni mtu ati anaweza peleka kwa date na mabeste wangu. Na unipende watu wetu. Si umekaa kwangu.
Na kuhusu watoto wako unaona namna gani? Wamekupatia okay ama unaona namna gani?
No, watoto niliwaambia. At some point nikawauliza nikipata mtu naweza ishi na yeye watafanya aje? Wakaniambia, "Mom, bora tu uko na peace." Ah, watu waliniambia, "Mom, kumbuka unaenda date. Wewe bora tu ivane peace ndio tunataka. Taki mtu atakuja hapa kutupanguanisha, asitunyime time yetu na wewe." Mimi hupenda kutravel, kumake new friends.